Mathayo 18 mstari wa kwanza. Imani ya watoto wadogo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Come on.
Mathayo 18 na mstari wa kwanza.
Aha.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Aha. Wow.
Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao.
Yes.
Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Tunafahamu ufalme wa mbinguni. Tunapozungumzia ufalme wa Mungu mbinguni tunazungumzia serikali, power, mamlaka, nguvu, utisho. Haleluya.
Amina.
Kabla sijarudi kwenye Biblia, nitoke nje kidogo ni kusimulia habari za watumishi wa Mungu waliowahi kufanya mambo ya ajabu. Na mwanamke mmoja miaka ya 1950 60 hivi alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman, mwanamke mmoja hivi. Maisha yake yalikuwa na matatizo kidogo. Aliachika mara ngapi sijui. Baadaye akazila mambo ya ndoa. Wakati ameachika hapo, alikuwa ameachika sasa na mtumishi. Unajua ukiachika na mtumishi, kila mtu anasema kama mtumishi mwenyewe kamshindwa. Yule alimshindwa, hadi mtumishi mwenyewe kamshindwa. Au huyo hamna kitu. Hamna mwanamke hapo. Kama mtumishi mwenyewe kashindwa kuvumilia, wewe utaweza? Kwa hiyo alikuwa ameachika namna hiyo. Maisha yake yakawa katika hali mbaya, akawa hana chakula, hana hela. Yaani unazijua hali mbaya. Akaenda kwa Yesu akamwambia, alikuwa anaomba tu, akasema Yesu, kama naweza kutumia sifuri, sifuri hii hapa itumie. Sawa? Alimwambiaje? Kama unaweza kutumia sifuri Yesu, basi sifuri hii hapa itumie. Yaani sina nyumba, sina kiwanja, sina hela, sina akili, sina maadili, sina yaani sina chochote kile, ila kama unaweza kuzitumia mpaka sifuri hii hapa itumie. Hiyo ndio siri ya yule mwanamke. Yule mwanamke alifanya miujiza na maajabu. Kuna siku nyingine ilikuwa amelala hoteli, chumba kingine kikawa kuna watu wanaabudu mashetani. Kathryn Kuhlman alipita ukutani, akatokea akamwambia yeye, akarudi kwenye chumba cha alikuwa na maajabu yule mwanamke. Alikuwa na maajabu sana. Amen.
Amen.
Lakini siri yake ni kwamba alikuwa nani? Sifuri kabisa. Zero. Haleluya.
Amen.
Sasa Kathryn Kuhlman katika huduma yake alizaliwa mtu anaitwa Benny Hinn. Sasa nitakuwa umemsikia kwa sababu ni wa kizazi cha leo tu. Yeah. Sasa Benny Hinn alienda vizuri kipindi cha Kathryn Kuhlman, lakini alivyokufa Kathryn Kuhlman alianza kushake huduma yake. Asijue tatizo nini. Akaamua kuanza kumuuliza Mungu siri ya upako, kwa sababu alikuwa anatembea tu ajui siri ni nini. Kwa hiyo ilivyoporomoka ikabidi aanze upya kutafuta kwamba tatizo linaweza kuwa wapi. Mungu akaja akamwambia siri ya upako ni hii moja tu, inaitwa utii. Inaitwa nini?
Utii.
Utii. Sawa. Yaani nirudi zangu kwenye Biblia sasa, au niendelee na mifano? Nataka nitumie dakika 10 tu. Kwa wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakamwambia, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yaani tunapozungumzia serikali ya mbinguni, hivi mnamheshimu nani hasa ambaye akisema kiwete inuka anainuka? Yaani ni nani ambaye mnamheshimu? Umewahi mgonjwa asipone? Eh? Umewahi kuombea mgonjwa asipone? Wote waliowaombea wamepona. Usingekuwa hapa sasa hizi. Ungekuwa kwenye TV. Unamdanganya nani sasa? Eh? Eti si awe tu mkweli. Angekuwa hapa sasa hizi.
Angekuwa na kanisa.
Kubwa, angekuwa anashinda na mawaziri. Acha angalia watu wakawadanganya.
Eti, si ndio kweli? Au nimemjoboa sana? Haleluya.
Amina.
Huo ndio kweli. Sawa? Kwamba kuna kufeli kwingi na ndio maana uko hivyo ulivyo mpaka sasa.
Amina.
Uwe mnyenyekevu tu. Kwamba niko hivi nilivyo kwa ajili ya ujinga wangu. Hebu sema hiyo sentensi.
Niko hivi kwa ajili ya ujinga wangu.
Hapo ndio utakuwa mnyenyekevu sasa.
Amina.
Haya mambo bwana naye yanawakuta watu. Dakika zangu 10. Wow, nilikuwa siku moja mlimani kule Morogoro. Basi kukutana na mtu mmoja, nikasikia naomba, Yesu nisaidie, tumbo linauma. Yeah. Dada nikamuita. Mimi najua maombi kama hayawezi kusababisha tumbo lifanyeje? Lipone. Kwa sababu hayana imani, yana kilio. Nikamuelekeza kidogo kisimani, nikasema mimi nakuombea unapona papa. Basi nikamwombea akapona. Katika kupiga piga story nikakuta tena huyo. Mimi ni mtu hatari sana. Mimi nikiingia hospitali sibakishi mgonjwa hata huyo. Sasa kashasahau kwamba hapa nimetoka kumwombea tumbo. Hizi roho zingine hizi zitawaua. Haleluya. Haya bwana, tuachane na hao watu wa hivyo. Tuendelee. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa washakutana na kufeli kwingi. Ndio maana wanakuja na swali kama hili kwamba Bwana, hebu tuambie ukweli, kuna siri gani katika ufalme wako namna unavyotenda kazi? Wakiwa na maana kwamba niliombea mgonjwa akupona, siku nyingine wanapona, siku nyingine hawaponi, na asilimia kubwa kwanza hawaponi, si ndio? Wakiwa na maana kwamba nilitegemea hii biashara ipanuke sana, lakini inafeli, inasuasua. Hivi kwa nini ufalme wa Mungu hauniletei matokeo makubwa? Ni nani sasa aliye mkuu katika ufalme wa nini? Unaelewa maana mkuu? Tunapozungumza mkuu wa majeshi ni kwamba akiongea majeshi yanafanyaje? Yanasikia. Kwa tunaposema mkuu katika ufalme wa Mungu ni mtu ambaye akitamka ufalme wa Mungu unaitikia. Kuna watu kama hao. Sijui kama mnaelewa. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana hapa duniani anaitwa Kenneth Copeland alikuwa zake kwenye mkutano. Sasa ndoa ya Benny Hinn ilikuwa imevunjika siku sio nyingi. Mtu mkubwa sana Benny Hinn, kama umfahamu. Yupo mpaka leo. Ilikuwa ndoa yake imevunjika. Sasa Copeland akawa anajadili na wenzie kwamba mtumishi wa Mungu, ndoa yako inavunjikaje bwana? Uzembe huu. Akawa anamsema nani? Benny Hinn. Anyway, zikapita kama siku mbili tatu, Copeland akaanza kusikia maumivu, akasikia homa mwilini, ugonjwa. Sasa Copeland ni mtu wa imani. Wale ndio mababa wa imani tulionao kwa sasa. Akajua hii kesi ndogo sana, hii ndogo sana. Akaenda, magonjwa toka kwa jina la Yesu, amen. Naamini imeshafanyaje? Imeshatoka. Akashangaa kufika jioni bado ipo. Sasa, no, sio mimi. Mimi nikitamka lazima iwe. Akarudia tena. Na kuamuru wewe maumivu toka. Kufika kesho yapo. Akasema, no, sio mimi. Yaani haamini kinachotokea kwa sababu ni mtu wa imani. Yaani hajawahi kupata na vitu kama hivyo. Baadaye akasema no, no, no. Mungu animuulize Yesu. Yesu, kwa nini haya maumivu hayatoki? Yesu akamwambia, umegusa mto wa uponyaji. Umemgusa mto wa uponyaji umemgusa. Akasema unamaanisha nini? Akasema umemsengeja Benny Hinn. Hiyo tu. Hao ndio wanaitwa wakuu katika ufalme wa nani? Yaani ukimsema utalipia. Umeelewa?
Amina.
Lakini tunaweza mimi na wewe tukawa tunatamani kufika hapo. Namna gani sasa tunaweza tukawa watu wakuu katika ufalme wa mbinguni? Ili watu wasikuseme sana bana, wameshakusengenya mno. Si inatosha? Wengine hadi wanakusubutu hadi kuja kukutemea mate hivi. Inatosha.
Amina.
David Oyedepo anasimulia siku moja akiwa na gari yake anaendesha, akazuiliwa na mwanajeshi mmoja, akapoint kama anataka kufanyaje, kumpiga risasi. Akamwambia you are too small. Manake mtu mdogo sana wewe. Alipomwambia hilo neno, bunduki ilidondoka chini pa. Jamaa alichokifuata, samahani mkuu, samahani, unaweza ukaenda. Sema mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Mkuu katika ufalme wa Mungu.
Dunia hii kuna watu wanafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Siku moja David Oyedepo mwenyewe alikuwa na mtumishi wa Mungu nani?
Alikuwa anamsafirisha kwenda Marekani. Sasa piga piga story, wamechelewa ndege. Wanafika kule wanakuta ile ndege ndio inafanyaje? Inainuka, yani wanafika uwanja wa ndege ndio inapaa. David akainyosha kidole akasema stop. I don't know nini kilitokea kwa rubani, lakini akakunja kona akarudi uwanjani.
Amen.
Sawa?
Amina.
Huo unaitwa nini? Ukuu katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Umenielewa?
Amen.
Sio tunakaa tu hapa tunafarijiana katika ujinga. Amna. Lazima tutafute siri. Mwambie mwenzio siri.
Siri.
Wow. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanataka mambo kama hayo, hata zaidi ya hayo, ambayo ukikuta mashua hamna. Unajua Yesu alichokifanya? Yesu alitaka kupanda boti, ila alichelewa kwenye maombi. Fuatilia vizuri kile kisa. Alikuwa kwenye maombi mlimani, anashuka chini, boti zote zimeshafanyaje?
Zimeondoka.
Akasema hamna shida, hata maji ni usafiri mzuri tu.
Amina.
Amen.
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 Ndio kisa cha Yesu kuanza kutembea kwenye nini? Kwenye maji. Sio kwamba alikuwa anataka show, alikuwa anawahi muda kwa sababu boti zote zimefanyaje? Yeah, that is. Huo ndio unaitwa ukuu katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Yaani vitu vinaitikia malengo yako.
Amen.
Tunawezaje kufika hapo? Ndicho wanafunzi wa Yesu walikuwa wanataka kufanyaje? Kukijua. Yesu akasema, aha, sawa, ngoja nijibu swali. Akachukua katoto kadogo. Akasema ukiweza kuwa kama haka. Ukiweza kuwa kama haka hapa, ufalme wa mbinguni utakuitikia.
Amina.
Hautabishana na wewe. Jitahidi tu kuwa kama haka.
Amina.
Basi. Kazi ndogo eti?
Amen.
Sio ndogo.
Hiyo kazi kubwa.
Kazi kubwa tena. Yaani nataka uombee mgonjwa apone. Kazi yako ni hii. Unataka ukisema wateja 500 na wataka dukani kwangu leo, iwe hivyo.
Kama mtoto.
Kuwa kama mtoto. Tatizo umekuwa mtu mzima sana. Ndio shida yako. Ndio maana huoni miujiza ya Mungu. Unayo imani ya watu wazima, shauri yako. Ndio maana unachelewa. Eti watoto wana stress. Mama hapa alikuwa anaongea, achana na stress. Mwangalie mtoto akishakula hana stress. Una stress sana, ndio maana huwezi kuona miujiza ya nani? Ya Mungu. Acha utu uzima.
Amina.
Amen.
Kuwa kama katoto kadogo, relax. Kula bata, muda wote ni wakati mzuri. Mtoto mdogo uwanja unamtosha kabisa kucheza na kukimbia na kurukaruka akafly. Wewe unaanza kusema cheki, mimi ndo wakumiliki kiwanja kidogo hivi. Yaani mimi. Ehe. Unazuia nguvu za Mungu kutenda kazi. Haleluya.
Amen.
Jamani, tunataka tuone watu wanafufuliwa.
Ndiyo.
Kazi ni ndogo sana. Ni kuwa kama mtoto mdogo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu hahitaji mambo makubwa. Watu watakwambia itabidi utoe sadaka za ng'ombe, uvunje sijui madudu gani sijui na nini. Kuna mambo kibao. Yesu anasema na utajiri wako wote, kazi ulionayo ni kuwa kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo yukoje? Tuanze tumchambue kwa ufupi. Kwanza, mtoto mdogo atumie akili zake mwenyewe. Sema amen.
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 Atumii nini?
Akili zake.
Atumie akili zake mwenyewe. Anatumia za mama na za baba na za shangazi. Mungu anataka watu kama hao ambao hawatumii wenyewe.
Amina. Akili zao. Amina. Kweli kabisa.
Sawa. Mtoto mdogo hatumii akili zake mwenyewe. Anatumia akili za kiongozi wake. Ili uweze kufanikiwa katika mambo ya Mungu, akili zako ziweke nyuma. Usitegemee akili zako mwenyewe. Anakuambia kabisa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio ukubwa wenyewe huo. Ndio anasema hebu achana na hayo mambo ya ukubwa. Shuka. Acha kutegemea akili zako mwenyewe. Sawa? Kuwa mtoto mdogo. Na kweli utakuwa mtoto mdogo, unajua watu watakuwa yule mama ana matatizo. Kichwa chake hakiko sawa. Yani kama vile kuna mapungufu fulani, hajakamilika katika mfumo wa nini? Wa ufahamu. Sawa. Ila hawatafufua wafu kama unavyofufua wewe.
Amina. Amina.
Ila ni kweli. Ni kweli kabisa watakujaji hivyo. Ila hawataona makuu kama unaoyaona wewe.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth sasa ndo anasemekana kuwa na hiyo uliokuwa unasema wewe. Yeye hajawahi kuombea mgonjwa asipone. Hajawahi. Historia yake. Yaani mpaka tuna watu wachache tu. Kwa hiyo huwezi ukajisema wewe uko hapa. Smith Wigglesworth hajawahi kuombea mgonjwa. Mleteni mgonjwa yoyote yule, atapona tu. Ila waliomchunguza wanasema kwamba hana enough sense. Unaweza kutusaidia kutafsiri? Yaani no enough senses. Yaani hakuwa na huruma, yaani utu fulani hivi hakuwa nao.
Hakuwa na kutosha, hakuwa
Hakuwa na sense. Sense, tunaposema sense ni uwezo wa kuchukuliana na mazingira.
sense.
Hakuwa na ule uwezo. Sawa? Alikuwa hana uwezo wa kuchukuliana na mazingira. Niweke mfano. Alikuja mama mmoja ana kansa, tumbo limevimba hivi, kubwa kama mimba. Sasa Smith alikuwa kabla hajaanza mafundisho anaombea mgonjwa mmoja kwanza. Yule mgonjwa akipona ndo anaanza kuelekeza jinsi gani alivyopona. Yaani ndo linakuwa somo siku hiyo hiyo, somo analipata hapo. Kwa hiyo yule mgonjwa wa kwanza siku hiyo akawa huyo mama. Smith akamwambia kwa jina la Yesu umepona, mwacheni atembee mwenyewe. Walivyomwachia yule mama alidondokea lile tumbo, kagonga kichwa, wakamwinua. Smith akasema mwacheni atembee mwenyewe. Sasa no, hatuwezi kumwachia mgonjwa huyo, mwache, ashapona huyo, mwache atembee mwenyewe. Sawa? Wakamwachia, akajigonga tena ngoo. Sasa makutano wote wakaanza hii, hizo ndio zinaitwa enough sense, yani kuweza kuendana tu na mazingira kwamba Sasa yeye kile kitu hakuwa nacho, yani hawezi kusense kwamba hapa si kuna nini, yani hawezi. Sema mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Huyo ndio mtoto mdogo tunaozungumza. Akamwambia mwacheni aende. Akasema no, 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 hatuwezi kumwacha. Akatokea kwenye mkutano huko mtu mmoja akasema wewe mwache mama wa watu, wewe mtu mkatili kabisa, wewe mbaya kabisa. Smith akamwambia mind your business, I mind my own. Tusaidie.
Uwe na nani na biashara yako, achana na biashara yangu.
Fanya mambo yako, achana na mambo yangu.
Mambo yako.
Akamwambia wewe mwacheni huyo mama aende. Akawakemea kwa jina la Yesu, mwacheni aende. Wakamwacha tena. Wakamwacha tena, akashuka tena na tumbo lake, akagonga. Anagonga hapo analia, sio kama anafurahia. Ila kile kiroho kile ana. Shakuwa mtoto mdogo haelewi, msibani anacheza. Yeye kila muda ni muda wa furaha tu. Unaona bwana? Baada ya hapo yule mama akajitahidi ainuke, akajigondoroka tena, akajitahidi ainuke, akainuka, akainuka. Baadaye huyo tumbo likapotea lote mbele ya watu wote.
Amina.
Amen.
Unajua kwa nini wewe huwezi kufanya hivyo? Mtu mzima. Mara moja tu ungesema, mnisamee sana, mnisamee, tuendelee kumwombea huyo mtumishi, Mungu atamkutana naye kwa wakati wake. We, wakati wake upi tena? Wakati wake ulishapita miaka 2000 iliyo.
Amina.
Sasa anatakiwa apokee uponyaji. Finish. Haleluya.
Amen.
Mama, tatizo kwa nini huoni miujiza ya Mungu? Unaleta utu uzima mbele za Yesu. Nimalizie mstari wa mwisho huu. Luka sura ya 10 mstari wa 21. Tunaombea watu hapa wanaleta utu uzima. Luka sura ya 10 mstari wa 21. Wachana na utu uzima. Soma.
Haipo.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Luka sura ya 10 na mstari wa 21.
Aha.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu.
Aha. Aha.
Akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga.
Wow.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Wow. Yesu kwanza anasema watoto wachanga kabisa, hata sio wadogo. Wachanga kabisa. Sikiliza vizuri hii shukrani ya Yesu inasema hivi: nakushukuru Baba wa Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na wenye nini? Akili. Muulize mwenzio, una hekima na akili? Basi haya mambo yataendelea kuwa mafumbo kwako. Eh? Huji kuyaelewa hata siku hii. Lakini umewafunulia watoto wachanga. Sasa sikiliza. Yesu anamshukuru eti Mungu kwa sababu amempa wanafunzi wenyewe hawana akili. Sijui umeelewa vizuri? Eh? Yaani Yesu anamshukuru Mungu kwa sababu hajamletea wasomi. Anaona wangemsumbua darasani mwake. Amemletea ya kina Petro hayaelewi, wala si. Yesu anasema nashukuru sana Baba. Haya tutaenda nayo vizuri. Eh? Si naelewa vizuri? Katika wale 12 hakuwepo Farisayo wala msomi wala mwelewa. Yaani walikuwepo watu wa kawaida tu. Hicho kitu kilifanya Yesu apige magoti aseme, Baba nashukuru sana kwa kuniletea hawa watoto wachanga, ukawaacha wenye hekima na akili, wangenisumbua. Hivi tufanye hivi. Ungekuwepo na wewe Yesu angekuchagua kweli? Eh? Hao ndio wangesema yule atanisumbua mno. Atanisumbua sana. Nataka walio tayari kufundishika, ambao nitawaambia tweka nyavu kilindini, hawataanza kuhoji, huu sio muda wa nani wa kuweka nyavu. Watakao sema kwa neno lako nitatweka nyavu. Sio kwa sababu ya mazingira. Yesu anataka wajinga. Haleluya. Ambao wanasemaje? Kwa neno lako. Hebu sema kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Yeah. Na ndivyo watoto wachanga wanavyoishi. Wanaishi kwa neno lako, kwa akili zako, kwa nguvu zako. Sawa? Kwa chakula chako. Hivyo tu. Sawa? Mtoto mchanga hajaribu kuiba. Anaishi kwa chakula cha mamake hicho hicho. Atakachompatia ndio atakachokula. Wewe unajaribu kupiga kwa ufisadi kidogo. Hicho hajakupa Mungu. Huo ndio utu uzima ambao hautaki sasa. Wewe ni utu uzima. Huwezi kuona mikono wa Mungu ukitenda kazi kwenye maisha yako. Huwezi kuona. Ushakuwa mtu mzima mno. Rudi, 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 weka changa, weka changa kabisa. Ambako kula kwako ni Yesu, kuvaa kwako ni Yesu. Yesu asipoleta wateja siku hiyo utalala njaa. Yesu anasema, wow, hawa ndio ninawataka. Sasa ni muda wangu wa kwanza kwa kutumia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Umekuwa mtu mzima sana wewe. Ndio maana uone miujiza ya Mungu. Shuka, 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 shuka. Ufikie mahali pa kusema kwa neno lako Yesu nitaenda. Kwa neno lako Yesu nitafanya. Nimalizie. Jamaa mmoja ambaye anasemekana kuwa ametembea na uponyaji, ameponya katika uhai wake ameponya watu wengi kuliko hata Yesu. Of course sio kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alifanya huduma miaka hii mitatu tu. Pengine na Yesu angekuwa na muda mwingi naye angeponya wagonjwa wengi. Lakini huyu jamaa alifanya huduma miaka mingi, inaweza kuwa hata 30 40. Lakini wagonjwa walipohesabiwa waliopona kwenye huduma yake waliokana ni wengi kuliko mtumishi yoyote yule aliyewahi kuishi duniani. Jamaa huyo anaitwa T.L. Osborn. Hata hapa Tanzania alikuja, nadhani miaka ya 80 alikuja kwa mama hapo. Aliwahi kuja hata hapa Tanzania. Sasa T.L. Osborn anaeleza siri yake jinsi ilivyoanza. Alianza kutembea na kuona nguvu za Mungu katika maisha yake. Alikuwa ameenda nadhani nchi za huko ambazo hazina Ukristo kushuhudia Injili. Alipoanza kushuhudia Injili, nao wakamletea kitabu chao. Alipotoa Bible nao wakatoa Bible zao, sijui vitabu gani. Alipoviangalia vyote vilikuwa ni vitabu vyeusi ambavyo kwa juu vimeandikwa maandishi ya dhahabu. Na kule nacho ni hivyo hivyo. Walipoanza kuhojiana, yeye akiongea nao anaongea yake. Baadaye akaona hivi tumekuwa wanasiasa. Sasa mbona hatuna tofauti? Wote tuna maneno tu, hamna mwenye power sasa. Kile kitu kilimuumiza, alirudi zake Marekani. Akajifungia ndani, akasema mke wangu usinisumbue, niache nitafute jibu la haya maswali. Umeona? Akaomba, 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 akaona kama vile majibu hamna. Baadaye akasema, Mimi nitafanya kitu kimoja. Biblia ilichosema fanya, nitafanya. Biblia ilichosema usifanye, sitafanya. Simple like that. Akaamua tu, sio kwamba mwanga ulimtokea sijui. Aliamua tu kwa mtoto mdogo kwamba hebu ngoja nimtegemee tu Yesu. Alichosema fanya, nafanya. Alichosema usifanye, basi akatoka na maamuzi yake hayo. Moja kwa moja akakutana na Marko 16, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Sema basi ndio maamuzi yangu kwa sasa ni kufanya kama Yesu alivyofanya. Yaani sio kwamba mwanga ulimtokea malaika wakampiga huku kwenye bega, amna. Huko ni kutaka makubwa, wewe ushakuwa mtu mzima, hutayaona. Simple, mtoto mdogo tu. Akaita wagonjwa. Sasa jamani, hapa Biblia imesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Njooni. Akashangaa, "He, nimepona." Ha, kweli? Ita wa pili, watatu, wanne. Ah, mambo haya ni marahisi tu. Tatizo tunaweka utu uzima sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, kikwazo cha wewe kuona nguvu za Mungu, umekuwa mtu mzima sana. Sasa shuka uwe kitoto kichanga, utegemee neno la Yesu tu, utaona miujiza. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Mshangilie.